Nafanyanga, nauzanga muguka, nimeifanya for 2 years now. Yangu mimi nauzanga muguka, nimeifanya for 2 years now. Niliona ni kazi mzuri kuliko kazi zingine zinafanyangwa na wanawake, kama kujiuza. Niliona hii ni biashara mzuri, iko na customers wengi, imenisaidia kimaisha, imenisaidia kulea mtoto wangu, niko na mtoto mmoja kijana. Imenisaidia pia kusaidiana na wazazi wangu. Nalipia, sometimes huwa nalipia sistangu mdogo shule, secondary school. Nilionea nifanyange huku Syokimau, lakini kuna mashida, kuna matatizo tofauti wanapata nikiwa hapa. Sometimes kuna watu wanakuja hapa wananitishia maisha, wanasema nitafute mahali pengine, lakini bado tu nakwamilia tu the place. Juu kuna watu wengi wananisupport, customers ni wengi, sasa nikiweka place ingine, sasa hiyo place naonanga haitanisaidia venye huwa nasaidika nikiwa hapa. Alafu pia wakati wa mvua kuna shida, kama hapa ni mahali open, hakuna shade, tunatumia ile mwavuli yangu. Kwa hivyo sometimes huwa natumia mwavuli, tunasaidiana tu na customer wengine wananishikilia hapa. Hiyo tu ni, hiyo ni problem ingine hiyo inanisumbua sana. Sasa hii muguka natoanga Mbeere. Sometimes huwa naenda kwa shamba, naweza fika masaa, naweza fika kitu saa 3, niende shamba kitu saa 5 za usiku, na nikuje asubuhi kitu saa 1 ama saa 2. Then najiprepare, nakuja, ama napita tu direct mpaka huko. Kama siendi shamba, naweza tuma mtu kwa shamba aniletee macha, alafu nakuja nauzia tu hapa. Mi nalalanga home daily macha town, alafu nakuja huku kila siku. Kumaliza kazi ni saa 3 ama saa 2. Mimi sasa kama mwanamke, sasa naweza ambia wanawake wenzangu wasibabaike, kama ulikuwa umeolewa na ukaachana na bwanako, kuna changamoto huwa zinapata wanawake. Kama uko na mtoto, uko na shida ya kumlea, pia nyumba ni mimi najilipia, lakini nikiuza hii muguka najilipia kila kitu, nafanya kila kitu, na sitegemei mwanaume yoyote. Ndio wanawake wenzangu wajitie nini moyo na maisha itasonga mbele. Ile kazi uko nayo tu, amua ni kazi yenye Mungu alikubariki nao na utie bidii na utafanikiwa.